Yohana 1 sura mstari wa 14. Naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kimsingi tunachoongea ni kuanzia neno, andiko lifanyike neno, alafu huyo neno awe mwili, alafu baadaye ndio tutaona akakaa kwetu, alafu tukauona utukufu wake, alafu utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Tunaweza tukasema ni kwamba ni namna ambavyo andiko linafanyika kuwa neno, alafu huyu neno anakuwa mwili. Neno kuwa mwili ni pale ambapo andiko litakuwa kitu kinachotekelezeka, kitu cha kimwili. Kabla haijawa kitu cha kimwili haiwezi kuwa na matokeo. Lazima, kwa sababu sisi ni viumbe wa rohoni tunaoishi mwilini. Neno ni roho. Ili tuweze kuliishi, lazima ili neno ligeuke kitu ambacho tunaweza kukitekeleza katika mwili. Ndio maana moja ya namna ambavyo neno linageuka, neno hilo linageuka ni wazo. Wazo ni kitu ambacho kinatekelezeka mwilini, na hivi vingine, sauti ni kitu ambacho kinasikika na kutekelezeka. Inaweza ikasikika rohoni, lakini akili na ufahamu ikadaka na ukajua nini cha kufanya. Na haya maelekezo na hivi vitu vingine ambavyo nimevisema ni vitu ambavyo vinatekelezeka katika mwili. Kwa hiyo tunaenda na hiyo, naye neno akafanyika mwili, akafanyika mwili, akafanyika kitu ambacho ninaweza kukielewa, kukisikia, kukishika, ninaweza kukichukulia hatua.